Vadiriji, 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 Vadiriji! Mirembe cha Nyasaye, mirembe cha Cyrus. Vandu ava vakhumalile mwana weru vamali, lakini khori mwana weru Khaniri aboli Masai kamwana Mutiriji kakora tawe. Nitakuwa kwa ufupi, nataka kuongoza hii program ndio tuweze kumzika ndugu yangu mapema, lakini lazima tutampatia heshima yake. Sawa ama sio sawa? Tumpatie heshima, sio? Kwa haraka nimekuja na mke wangu Jacinta na kijana wangu pale Ethan ambaye alikuwa rafiki mkubwa sana wa CJ. Wiki moja kabla hajakufa, Ethan alimpigia Uncle CJ akamuuliza Uncle CJ, mbona sikuoni ukitingisha watu na wewe ni Mtiriki? CJ akamwambia hao wako kwa stage kama hii ni watoto. January, hii January tunaingia kwa hiyo stage na khulabasenekana, khulabatuya, khulabasena na tutakanyaga January. CJ was a very organized man, disciplined and a good time manager. He was peaceful, and therefore we're going to mourn him in a civilized way, cultured, with a lot of civility. But as my brother said, just allow us to mourn our brother. Allow us to mourn. At the very least, just allow us to mourn. CJ alikuwa ameniambia sasa tumepata mambo mingi na wewe na Khaniri tutakaa miaka ingine 33 tukitawala kama Watiriki. Na sasa wamechukuliwa. Jambo, kwa sababu watu wa serikali wako hapa, nimepata ripoti kutoka Nairobi. So mimi nimesimamia Nairobi na Bwana Mudavadi, Your Excellency, wewe unajua tulifanya kazi pamoja. Shamba ya Ruai ile CJ alinunua na jasho yake, watu wameanza kuvamia. Tafadhalini, tafadhalini tupatie heshima.